Ambaye hajajipeana moyo wake katika kanisa. Kwa sababu nataka kuwakumbusha kitu moja wapendwa, tujue kwamba hiyo biashara ambayo tunafanya, hizo kazi ambazo tunafanya haziwezi kutusaidia sisi hata na familia zetu. Ni Mungu anasaidia watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Manake hata watu ambao wameandikwa kazi, kuna miezi inafika mahali mishahara inakatika. Bwana asifiwe.
Amen.
Inakaa miezi mbili tatu haijalipwa, lakini utapata kwamba unakula, unakunywa, unaishi. Inakufunza kwamba kuna Mungu, there is another hand. Kuna mkono ambao unakushikilia, sio biashara yako inakushikilia. Kwa sababu hata hiyo siku hujauza, utakula, utakunywa, mambo itakuwa tu mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha ikifika ni Jumapili, watu wapatikane kanisani.
Amen.
Hawa ni watu ambao wamejipeana miili yao na maisha yao kama ibada kwa Mwenyezi Mungu. Na huo ndio uabudu wa kweli. Tupatikane kanisani na tujipeane kwa Mungu na chochote kile. Tupende Mungu zaidi ya pesa zetu, tupende Mungu zaidi ya kazi zetu, na hiyo itakuwa ya baraka katika maisha yetu, kwa sababu tunaposema miungu, watu wanaabudu miungu, unapata watu wengine wanaabudu wanyama, vitu tofauti. Lakini kama pia utapenda kazi yako sana kushinda ibada, utakuwa pia hiyo kazi itakuwa kama Mungu kwa maisha yako, kwa sababu chochote ambacho kina replace Mungu kwa maisha yako, ukipenda pesa zaidi kushinda Mungu, automatically Mungu, hiyo pesa imekuwa miungu, unaabudu pesa. Bwana asifiwe. Kama utasema mimi ni mwana boda boda, leo ni Sunday, ni kama leo kuna watu wako mahali, ushirike kwa mahali, watu watakuwa mahali, wacha niende hiyo barabara nitabeba watu wengi.
Amen.
Na useme leo sikuji kanisa kwa sababu kuna customers wengi leo. Hapana. Unajua nilikuwa naona kama Waislamu anafungua duka alafu inafika time ya kwenda kuomba kuswali msikitini. Customers wako pale, lakini anafunga, anawaambia ni saa ya kuswali. Inamaanisha kwamba kuna discipline katika kuabudu kweli. Ni watu ambao wamejitoa kwa moyo, wako tayari hata kuacha biashara, kuacha kazi. Inaonyesha kwamba uko na upendo sana na Mungu wako ambaye unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is unconditional worship. Unconditional inamaanisha kwamba kwa kutozingatia kwamba nitapata nini, hiyo kanisa nikienda Sunday nitapata nini, nikiomba Mungu atanipatia nini. Kuna wakati hata unakuwa unapiga magoti unaambia Mungu fungua milango ya pesa, na unakaa mwezi mzima haijakuja. Je, swali ni je, wewe kutopata pesa ama mahitaji yako inabadilisha Mungu kutokuwa Mungu? Hapana, it is unconditional. Kuabudu Mungu kwa kweli inamaanisha kwamba niombe nipate nisipate, anabaki kukuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipone nisipone. Wimbo unasema kwamba hata usipofanya hayo yote mimi nitakuamini. Yaani mimi nitakuamini Mungu wangu. Hata kama nimeomba uniponye na nimeamka ningali mgonjwa, haimaanishi kwamba Mungu haupo. Uko, lakini wakati wako utafika. Bwana asifiwe. It is unconditional.
Amen.
Uabudu wa kweli hauangalii wewe ni faida gani, kwa sababu Mungu sio mfanyabiashara mwenye anasema nipatie pesa nikupatie mkate. Mungu hafanyi biashara kama hiyo. Inafaa umwamini hata kama umeenda leo na hajakufanyia mahitaji yako, wewe zidi tu kumwamini tu, zidi tu kumwabudu. Huo ndio uabudu wa kweli, unconditional, kwa kutozingatia nitapata faida gani. Kwa sababu anataka watu ambao wanajipeana with all their hearts, mioyo yao yote. Jeremiah 29:13. Tulisoma asubuhi 29:11. So tunaweza soma 13 pia. Jeremiah 29:13. Jeremiah mlango wa 29 mstari wa 13. Tuone kwamba Mungu anataka watu wa gani katika ibada. Jeremia 29:13.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen. Mungu anataka watu ambao watamtafuta na mioyo yao yote. Yaani umejitoa kwa Mungu, yaani wewe unasema kwamba unaweza kuwa umebakia na shilingi 200 peke yake na umesikia kuna youth conference mahali na transport ni hiyo 200. Hata uko sure hii 200 nikilipa hii conference sina fare ya kurudi. Lakini juu unapenda Mungu unasema kwamba Mungu ataleta. Unaweka imani. Yaani moyo wako wote unamaanisha kwamba hii 200 ungefanyia kitu kingine ya maana. Lakini ukasema hii 200 wacha tu nilipe niende hii conference. Labda Mungu atatenda. Mungu anatenda maajabu kwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka watu ambao wamejipeana kwake katika mioyo yao yote.
Amen.
Kuna watu ambao nitawataja watu wawili kwa Biblia ambao walipeana maisha yao yote kwa Mungu, na mtu wa kwanza ni David ama Daudi. Daudi ni mtu ambaye licha ya kuwa yeye ni mwanadamu, wale ambao wako hapo ni wanafunzi, tumesoma CRE, the weaknesses of King David, kwamba alikuwa na tamaa ya wanawake. Those are some of the weaknesses. But yeye ni mwanadamu, mimi na wewe pia tuko na weaknesses zetu. Lakini kando na hayo, kuna Daudi huyu tu mmoja mwenye tunajua. Alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana Mwenyezi Mungu. Daudi ni mtu ambaye alikuwa mtu wa kuomba, akafunga akiomba. Na Biblia inasema kwamba sio tu kwa watu, maana kuna mahali ambapo Daudi alicheza.
Wanasema kwamba Daudi alicheza mbele za Bwana mpaka nguo zikararuka. Hiyo inamaanisha ilikuwa public worship. But kuna pia maisha ya siri ya Daudi ambayo tumeona aliomba akiwa peke yake. Kuna wakati aliambiwa kwamba mtoto ni mgonjwa, akajifungia, akajipaka majivu, kumaanisha kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa anaabudu Mungu sio kwa watu tu peke yake, bali pia mahali pake pasiri alikuwa anamfahamu huyu Mungu. Wakati Daudi anakimbizwa na maadui, analia, anaomba Mungu, anapiga magoti. Kwa hivyo Daudi ni mtu mmoja wa wale watu ambao pia alikuwa amepeana Mungu maisha yake yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hata nitajenga hekalu kwa sababu ya Mungu. Ndio Mungu akakuja akamwambia hapana, mikono yako imejawa na damu. Kwa hivyo alikuwa tayari kupeana vyovyote kujenga hekalu la Bwana. Daudi alipigana vita kuleta amani. Daudi alifanya mambo yote kwa kujipeana katika Mungu, licha ya kuwa alikuwa na changamoto na pia weaknesses. Mtu wa pili ni Yesu Kristo. Tukiangalia wenye Yesu alikuwa anaabudu Mungu. Unajua Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini unaona Yesu ni kama pia mwalimu wetu. Yesu alikuja kutuonyesha vitu ambavyo tunafaa kufuata. Kwa sababu kama ni kuomba, alitufunza kuomba, akasema unapoomba omba hivi na hivi na hivi. Kama ni kubatizwa, Yesu alienda akabatizwa. Kama ni kufanya nini, Yesu alikuwa anafanya vitu mingi kutuonyesha kwamba maisha yetu pia inafaa kufanya hivyo. Yesu kuna wakati alijitenga na wafuasi wake, anaingia mahali anajifungia, anaomba. Yesu akaenda kuomba maombi ya kufunga 40 days and 40 nights. Alikuwa pia anatufunza jinsi sisi ambavyo watu ambao tunamwamini Mungu tunapaswa kuishi. Yesu alikuwa anatii sauti ya Mungu. Alichoambiwa na Baba, anamwambia Baba, huu mzigo umekuwa mzito kwangu kubeba, lakini zaidi ya yote mapenzi yako yatimie. Kwa hivyo pia katika kuabudu kweli, unaweza kuwa unaomba Mungu, naomba tu nisaidie nipate hii kitu, lakini pia unasema lakini hata hivyo kwa yote, kama litakuwa ama halitakuwa, mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo namalizia kwa kuangalia kwa benefits of giving true worship. Nini manufaa ya sisi kuabudu Mungu katika roho na kweli, ama kumwabudu katika ukweli? Inasaidia to increase our faith, kujenga imani yetu. Tunapomtumikia Mungu kwa kumwamini na mioyo yetu yote, kujipeana kwake, inatusaidia kudumu katika ile imani. Ule moto wa kuwa na Ukristo ndani yetu unazidi kuyeyushwa ndani ya mioyo yetu, so tunakuwa na imani zaidi. Pili, inatusaidia, it helps us to focus on eternity. Inatusaidia kutazamia yale maisha yetu ya baada ya kufa kwetu. Unakuwa na imani kwamba kama Wakristo tunaamini kwamba hata nikifa leo bado niko na matumaini kwamba nitaishi baada ya kufa kwangu. Hivyo napozidi kumpatia ibada kutoka moyoni mwangu, nikijitoa kwake huyu Mwenyezi Mungu kila siku, nazidi kutazamia ile siku. Mwimbaji mmoja akasema kwamba natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Watu ambao wako na tamani, wanatamani kuona huyu Yesu, kwamba wamesikia Yesu alienda juu mbinguni na amekaa katika kuume kwake, yani he seated on the right hand of God. Unatamani kwamba siku moja ufike pale pia na wewe hiyo siku uweze kuona huyu Yesu, uweze kuona utukufu wa Mungu hiyo siku baada ya hukumu. Kwa hivyo tunapopeana ibada yetu kwa Mungu inatusaidia kuzidi kutumainia kwa hii safari ya wokovu. Maana Boni Mwaitege anasema kwamba safari bado, licha ya kuwa tunafanya ibada, tunasoma, tunafanya kila kitu, lakini tunatazamia, hatutazamii masomo itakuja itaisha. Hii mambo ya dunia yote itakuja itaisha, lakini inatusaidia kufocus on eternity, kile ambacho hakitaisha. Tuna matumaini kwamba hata nikikufa leo, baada ya kuacha magari na pesa na kila kitu, nina uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It satisfies our souls. Inamaanisha kwamba inatujaza katika mioyo yetu. Kuna wakati unaweza kuwa uko nyumbani, unapopea Mungu ibada yako ya kweli, unaweza kuja kanisani hapa kama Jumapili ya leo. Hauna pesa, hauna namna, kuna hali zimekufinya finya huko nyumbani. Lakini ile hali ya kusema kwamba licha ya kuwa nimekosa pesa, nimekosa hata sadaka ya kwenda kanisani, leo sijakunywa chai asubuhi, lakini wacha niende kanisani kwa sababu naenda kumwabudu Mungu wangu. Na unapofika hapo unaomba, unapata amani tu. Yaani haimaanishi pasa umepata pesa ndio unarudi nyumbani. Ukitoka kanisani hapa si tumepata hiyo pesa ulikuwa unakuja kuomba, hapana. Huna pesa, lakini kuna amani ambayo umepata katika moyo wako. Tunapopatia Mungu ibada yetu, kuna venye anatupea tu amani. Unajua watu wanaweza kuwa analia bana hana pesa mpaka unapata mtu ana commit suicide. Mtu ambaye hajaamini Mungu vizuri tu, anaenda anashika kamba, anajiua. Yaani hali zimemsukuma. Lakini sisi watu ambao tunaamini Kristo, Tunadumu ndani yake, anatupatia amani. Unatoka hapa haujapata kenye ulitaka, lakini amekupea amani, na shida zako tu zenye uko nazo hazijaisha, lakini unahisi kwamba katika moyo wangu mambo iko sawa. Unasema tu mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu ni mfalme wa amani, atakupatia amani katika moyo wako. Unaweza kuwa hata uko mgonjwa tu, lakini haulili, unapata amani, unapata tu utulivu kwamba niko sawa, najua Mungu ananitangulia, najua Mungu ananiponya. Kwa hivyo tunapopeana ibada yetu katika Mungu, kuna venye pia anaponya magonjwa ya mioyo yetu, because Bible inasema kwamba anatupatia amani ambayo mwanadamu hawezi kueleza, a peace that surpasses human understanding. Yesu ni mfalme wa amani, anaweza kupatia amani kwa vitu ambavyo vinasababisha watu wengine kujinyonga na kujiua. Wewe kwako utaviona kama vya kawaida, hautajiua na hautajinyonga. Kwa sababu gani? Kuna venye umetoshelezwa katika moyo wako, una matumaini kwamba Mungu siku moja atatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, God's presence in our lives. Inamaanisha kwamba tunapozidi kupeana mioyo yetu kama ibada katika Mungu, inavutia utukufu ama uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tunapopeana ibada zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli na kwa roho, tunapojituma, inasaidia sisi kuvutia uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Unafika mahali unaweza kufanya vitu ambavyo watu wa familia yenu hawajawahi kufanya. Unapata kazi kubwa ambayo mtu wa familia yenu hajawahi kupata. Unafanya mambo makubwa makubwa. Hata kama ni familia mahubiri, utapata umetoka kama kijana mdogo umehubiri katika mataifa. Kama babako alihubiri Kenya, alihubiri counties, wewe unaenda kuhubiri countries. So ukiweza kumtumainia Mungu na kumpatia ibada ya kweli, kuna uwepo wake unakuja unashuka katika maisha yako. Alafu unaweza kuona mambo makubwa, ama unafanya mambo ambayo watu wanaangalia wanasema hii bana, hata wanaulizana maswali, huyu kijana ama huyu msichana kwa nini ilikuwaje ndio akapata hiyo kazi, ama alijua mtu huko? Wanaulizana maswali, hawatawahi pata majibu. Kwa sababu gani? Wewe ulimtumikia Mungu na Mungu akajibu, manake alikuwa anakuona kwa siri na amekujibu kwa wazi, watu wameona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna manufaa katika kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na tunapozidi kumtumainia huyu Mungu, tukuje tujue kwamba yeye ndio Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia. Tumtumainie Yesu Kristo kama mkombozi wa milele wa maisha yetu. Na tuzidi kujipeana kwa Mungu. Kazi ya Mungu, nimesikia kama hapo kuna projects mingi wametangaza za kanisa. Tunazidi wewe jipeane tu, jipeane haimaanishi kwamba sio kwamba pastor kila mtu mwenye anatoa pesa hii kanisa haimaanishi huyo mtu ako na pesa. Lakini huyo mtu anaangalia uhusiano wake na Mungu. Ni mtu ambaye anaamini hii kutoa, anajua hanufaishi pastor ama yaani yeye anaitoa kama ibada. Maanake kutoa pia ni ibada. So unapojipeana kwa Mungu kwa njia yoyote, sijasema pesa peke yake, unapatikana kanisani, kijana unafanya usafi, mikutano ya vijana unahudhuria, nyimbo unakuja unaimba, maombi, unafanya kila kitu, unamwabudu Mungu, haiwezi kuenda bure. Kazi ambayo unafanyia Mwenyezi Mungu ni kama unaweka bank mahali kwa wakati fulani. Anasema katika Isaiah 60:22, at the Lord's appointed time, kwa wakati wake. Hiyo ibada ambayo unafanyia Mwenyezi Mungu, kama ni ibada ya katika roho na kweli, kuna wakati fulani, wakati ambao Mungu mwenyewe ametenga, atakuja kujibu majibu yako katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuzidi kupatikana kanisani, zidi kujitoa kwa Mungu. Unajua kuna wakati tunapitia changamoto mingi huko nyumbani. Majirani wanakuambia hii kanisa umeshinda ukienda kila siku, hatuoni hata maisha yako ikibadilika. Unajua kuna hizo voice of discouragement, eh? Bartimayo alikuwa anasema Yesu niokoe, wanamwambia nyamaza bana. Unapigia Yesu kelele bana. Yesu anapita, wewe nyamaza, wewe ni kipofu nyamaza. Lakini yeye anazidi kupasha sauti. Alijua kwamba huyu Mungu ndiye ananisaidia. Kwa hivyo kama uko hapa siku ya leo na unajua tu huyu Mungu ndio Mungu anakusaidia, anakuamsha, anakulisha, uhai wako uko katika mikono ya Mungu. Zidi tu kumtumainia. Usisikize sauti za majirani, sauti za marafiki. Kuna sauti ambazo shetani anatumia majirani, hata watoto wako wenyewe tu kwa nyumba, Watu wa karibu sana ndio yenye shetani anatumia tu. Hata leo usiende kanisa. Leo wacha tuende tu kazi. Wacha wataelewa tu. Kwani wewe ndio pastor? Wewe sio pastor. So ibada itaendelea hata bila wewe. Hapana, tusisikize hizo masauti. Tuzidi kupeana ibada yetu kwa Mwenyezi Mungu kwa imani, na Mungu ataweza kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu.